Habari mtazamaji, naitwa Faustina Gakani kutoka AnzaEntrepreneurs. Ni shirika lisilo la serikali ambapo tumejikita katika kuwajengea uwezo wa wajasiriamali ili kuweza kukuza biashara zao kupitia programu zetu mbalimbali. Leo katika hii podcast sipo peke yangu, nipo na mjasiriamali ambaye amepata mafunzo yetu na atakuja kutuambia amenufaika na nini kupitia mafunzo yetu na amenufaika vipi kupitia programu ambazo zinaendeshwa na Anza. Yeye ni nani? Tupate kumfahamu. Aise, karibu.
Asante sana kaka. Kwa majina naitwa Jimson Julius Kivuyo almaarufu kama GP. Ni mwanamuziki mkulima, wengi wananiita hivyo kwa sababu ni mwanamuziki msanii na pia najihusisha na masuala ya kilimo na ufugaji.
Na hapa tunapata picha kabisa kwamba kumbe hata mziki unaweza ukatumika hamasisha katika nyanja ya ujasiriamali, Waingereza wanasema entrepreneur sector. Ni mwanamuziki na anajihusisha bado na mambo ya ujasiriamali. Anajihusisha vipi? Anafanya nini? Tunataka kufahamu wewe unafanya nini katika nyanja ya ujasiriamali?
Mimi nafanya shughuli nzima wanaita kilimo endelevu, sustainable farming. Ndo mfumo mzima ninaofanya hususan hapa maeneo ya Kijenge shambani kwangu.
Ni programu ipi umeshiriki na kipi umenufaika nacho?
Ya program moja nzuri ambayo nilishiriki ilikuwa ni Generation Food Program. Generation Food Program ilitupitisha sisi wajasiriamali ambao ndo tulikuwa sasa tunajaribu kuweka biashara zetu sasa, kuzianika, yani kuzitafakuri biashara zetu katika ule uchanga. Kwa hiyo program kama ile ilitupa mafunzo ya namna ya kutambua biashara zetu kwa kiundani, kuifahamu zaidi.
Na mwanzo kabisa, Anza ulifahamu vipi?
Anza nilifahamu kupitia rafiki yangu ambaye pia naye alikuwa yuko kwenye mchakato wa kujiunga na programu hiyo. Kwa hiyo sisi tunaanzia kwanza product yetu, tunaanzia kwanza kwenye namna tunavyofanya ulishaji na ufugaji wetu wa ng'ombe. Kwa hiyo
Lakini ni dhahiri kuwa hamna mtu amejikuta tu amekuwa mkubwa from nowhere. Hamna tu mtu amejikuta akazaliwa akaanza kukimbia. Turudi kwenye kutambaa, ulianzaanzaje kuingia kwenye safari ya ujasiriamali?
Yeah. Swali zuri. Na Kaizari Farm ni mimi ni kizazi cha tatu sasa hivi. Ni biashara ambayo imekuwa imerithishwa tangu babu, baba na hatimaye sisi tumeweza kuikuta miradi hii na sasa sisi tulichofanya ni kuboresha.
Taarifa ulionayo ni juu ya uchakataji katika upande wa kilimo, lakini pia kwenye uchakataji hapa umejikita katika kitu ambacho kinaitwa nutrition, pia nimekiona hapa. Haya mafunzo umekuwa kusaidia wazawa tu au na wengine kutoka nje ya nchi?
Wazawa na wageni.
Wazawa na wageni.
Kuna wageni pia wanakuwa wanakuja kama volunteers, wanafunzi ambao wanafanya studies zao kwenye colleges mbalimbali Ulaya, wanakuwa wanafika maeneo kama haya hapa, inakuwa kama case study yao. Nchi za wenzetu huko magharibi kuna changamoto bado kubwa ya kuweza kupata hata eneo la kulima mboga mboga. Umeona? Kwa hiyo hiyo naona kwa vijana ni kama fursa. Kwa hiyo wanapokuja maeneo kama haya wakakuta nafanya kilimo cha umwagiliaji, wakakuta naweza kubadilisha maji machafu yakawa tena maji safi kwa ajili ya kumwagilia kwa njia tu ya kienyeji, uchujaji wa njia ya kienyeji wa maji. Unaona vitu kama hivyo, unaona ni recycling.
Vitu alivyonavyo hatuwezi kuviongea vyote kwa siku ya leo. Labda kwa dakika moja, unamwambia nini mtu anayekutizama ana mawazo au ana ndoto kama ambazo wewe unafanya sasa hivi? Kwa dakika moja.
Mimi ningependa kushauri vijana wenzangu, usilale na ile ndoto yako, amka, anza kuitembea sasa hivi, kwa sababu ukikaa na kuiwaza haitakuwa. Kwa hiyo anza kuchukua hatua sasa hivi. Ile ndoto ambayo unaiota wewe, anza kutafuta ni wapi unaweza ukaanzia. Unaanzia katika ngazi yoyote, katika kiwango chochote unaweza ukaanzia. Na ukuaji mzuri ni ule wa taratibu, maana vijana wengi tunakuwa tunataka tumeanza leo, kesho basi tumeshaona kila kitu kimekuwa. Kwa hiyo anzia kwenye sifuri, hata anzia na chochote kitu, anzia popote, ili mradi tu uanze kuyaishi ile ndoto yako ambayo unaifikiria.
Nadhani kwa uchache Kilimo Hai leo tumeweza kukigusia.
Au mjasiriamali ambaye amepitia mafunzo ya Anza. Kwa wakati mwingine basi tutakuja kuangalia kwenye swala zima la uchakataji anafanyaje, lakini pia mziki ambao yeye anatumia kuhamasisha katika nyanja ya ujasiriamali anaufanya vipi, lakini pia kwenye creative space kwa vijana anafanya vipi. Tutakuja kufahamu. Endelea kusalia nasi. Mimi ni Faustini Agakani kutoka AnzaEntrepreneurs, nilikuwa naye
Jimson Julius kutoka Kaisari Farm.